Ali. Njia kubwa sana. Hii njia kubwa unaweza ukaichukulia tu kwa udogo wa mitaa hivi, lakini njia itakiwa ipigwe lami. Piga lami hapa mpaka kule, mkeka wa. Barabara kubwa sana hii. Hata watu wanaopita njia hii ni wakubwa, ila mtu unaweza usielewe ukachukulia kama mzamzaa. By the way, mimi naitwa Nanga. Ndio jina langu hilo, na wameniita Nanga kwa sababu ni mtu ambaye naakisi. Naona vipaji. Mimi ni mbarikiwa, nina uwezo wa kumuona mtu. Nikimuona mtu najua kabisa huyu mtu anahitaji hiki na hiki na hiki. Ndio mimi hao. Na kuniona huku mitaani huku si kwamba naishi huku, hapana. Huku wanakuja naangalia vipaji vya watoto, watoto wadogo wadogo wale. Nawapeleka kwenye academy. Nasimamia academy nyingi. Ukienda Ulaya kule kama Uingereza, Ujerumani na sehemu nyingi, Belgium, Sweden.
Continue.
Kote huko nasimamia. Mimi nimesimamia vijana wengi, hata huyu Kylian Mbappe huyu wa Bongo John, Kevin John huyu. Nimempeleka mimi yule. Yuko kule anachezea Genk ni mimi. Samatta kumpeleka Aston Villa ni mimi. Mimi nimesimamia watu wengi sana sana sana. Na ubaya wake mtu ukiniangalia na maneno ninazungumza unaweza kujua tapeli. Ila ukweli nina hela. Na hela kwa hicho nashukuru Mungu amenizidishia. Najua miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anatakiwa kukuzidishia, basi mimi amenizidishia hela. Hela. Na kama unapata bahati basi ya kutumia hela yangu mimi, familia yako, ndugu zako, watu wako wa karibu, wote watakuonea donge, kwa maana utatumia hizo hela kiasi kwamba. Lakini sio mbaya, sio mbaya. Hapa tungefanya kitu kimoja kwa ajili ya kuweka kila kitu kiwe sawa. Hapa tufanye hivi. Ungenigea namba yako ili niweze kukutumia chochote. Ungenigea namba yako ya simu 0.
Ba. Ba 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 ba. Ba ba ba.
Piga kelele kote, kumbe naongea na Mungu.
Ba. Ba. Ah.
Kazaji kumbe. Usiku mmoja. Moja.
Ba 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 ba.
Oh my God! Wow!
Nyo, tutaongeza mpaka majini ovyo. Nataka tuongee vizuri, yani tusikilizane, tuelewane.
Mambo ya hela achana nao. Mambo ya hela achana nao.
Shida yako.
Nakwambia ukweli, mambo ya hela achana nao.
Leo sina shida ya hela, leo sitaki kabisa hela mimi.
Sasa unavyoanzaga hivyo. Baya nikaua, baya nikapigwa goli hizi. Goli 3 baya nikafa. Sina hata mkeka mmoja unaotiki.
Bana, mimi sitaki mambo ya hela saa hizi. Mimi sipata kuna hela.
Na wewe nakujua unaanzaga hivyo hivyo mdogo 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 huyo. Wewe si kama watu wa kanisani.
Unajua Nanga nini? Mimi mwanamke. Afu nimekamilika. Sina kasoro. Sasa ancheka.
Yaani ninavyocheka yani mtu alikwambia wewe dume nani hajakuona? Yaani mpaka akufaisha na mwanaume.
Yaani napenda tu niongee hicho kitu, yani unielewe vizuri.
Ila hamna mtu alikuambia wewe mwanaume. Hapo sawa.
Ehe, ila na mimi tu ndo nasema kwamba.
Huyo atakuwa macho ana huyo. We.
Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni mwanamke, nimekamilika sekta zote na kila kitu mimi nakiweza.
Ndio.
Sijui kuishi ukweni, sijui mawifi, mama mkwe, pukushani zao mimi nazimudu. Umeelewa eh?
Ndio.
Kuvumilia njaa mimi niko tayari.
Superwoman. Yaani sasa unakuwa superwoman wewe. Safi kabisa.
Ehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuolewa.
Wewe. Hongera. Hongera, hilo jambo jema sana. Safi kabisa. Hilo jambo jema. Unajua kuna stage ukifikia ukiamini kwamba wewe umekua na unatakiwa kuwa mke. Hilo jambo jema sana.
Ndio.
Jambo jema hilo. Olewa. Olewa.
Maana unajua ni kuzini tumezini sana. Yaani kama dhambi za kuzini zipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nataka kule kwenye shimo la dhambi za kuzini tutoke. Tuingie kwenye ndoa.
Mtoke muingie kwenye ndoa, jambo jema hiyo.
Tutoke tuingie kwenye ndoa.
Safi. Hayo maamuzi mliochukua sahihi hayo. Hayo maamuzi mema hayo.
Sasa maamuzi mimi si nakwambia hapa sasa hivi tunajadiliana kwamba wewe nioe, maamuzi na nani mwingine?
Hapo kumbe ulivyokuwa unazungumza mimi ndo mhusika.
Ndio wewe mhusika, sasa kwa mhusika nani?
Hii wewe di wewe. Ah, wewe. Wewe mbona unawaza vitu vikubwa sana kuliko akili yako?
Mimi nanga sikia. Sitaki hata mali nyingi. Mimi masafu tu na ubani pale. Vikichoma tunaishi vizuri. Madi tu tuishi kihalali.
Nye Mungu huyu. Yaani je, changamoto yako wewe, kuna mtu unamsikiliza akiwa anaongea. Unajua huyo mtu wakati unamsikiliza yeye, huyu alikuwa anajiongelea yeye. Wewe umeabeba eti mguu mosi mguu pili ukafanya kama ya kwako.
Mimi sijamsikiliza mtu, yani mimi mwenyewe nimekaa tu nimefikiria, nimewaza, wazazi wangu wenyewe pale umri unaenda. Mwisho wa siku haya maisha tunayoishi ni mazuri kweli.
Wewe di ukijiangalia wewe mke kabisa unatakiwa kuwa mke wewe.
Kwa hiyo mimi na kasoro gani? Hem niangalie. Kile da nimekamilika au unaonaje? Kufua naweza, kupika naweza. Mama mkwe na mudu vizuri, mawaifi ndio siseme au mashemeji hata haongei kitu.
Hiyo.
Kwa tuoane baba, tukae vizuri.
Na nani?
Na wewe.
We acha ujinga wewe di bwana wewe.
Kwa nanga mimi na wewe tunaishi hauna hatuna pani ya kuoana.
Mimi na wewe kuishi hatuwezi tukaishi, mimi na wewe tunaonana bwana, tuishi nani kakwambia tunaishi bwana? Mimi na wewe tunaishi. Mimi na wewe tunaonana tu. Wewe di mimi kupeleka kwangu wewe. Nije kupeleka kwangu.
Sasa ndio nataka tu tuoane.
Ah, ndo nakuuliza nisha kupeleka kwangu.
Hujawahi, lakini pengine ulikuwa huwezi kunipeleka sababu hatujaoana.
Sasa hujawahi kujiuliza kwa nini? Sio hatujaoana, wewe ustahili kwa mke. Wewe demu kawa na wake wengine, wewe mshenzi nini?
Nanga, unanitukana leo.
Mimi sikutusi. Unaona sasa changamoto wanawake mkiambiwa ukweli nyinyi mnaona kama mnavunjiwa heshima.
Kwa mimi sitaki kwa mwanamke. Wewe mwenyewe mtu kusema nani kakudanganya wewe dume wewe dume. Sasa hivi unakuja.
Wewe ni mwanamke ila sio mke. Yaani kuna vigezo vya mtu kuwa mke. Wewe ni mwanamke wa watu wengine ila sio mke wa mtu. Sijui unanielewa? Wewe ukijiangalia tu wewe, ukijiangalia hata muonekano wako unafaa kuwa mke wa mtu wewe. Ukijiangalia muonekano wako wewe. Jichukulie sasa hivyo ulivyo. Kweli unaweza kuwa wife material wewe.
Sawa alikwambia mimi sijui kupika nani?
Ah, kumbe wewe mke ni kupika, kufua na kukaa ukweni. Ndio hivyo.
Si ndio? Au
Alokuambia hivyo nani? Alokuambia hivyo nani?
kwani
Acha mambo ya kipumbavu bwana. Mimi nikitaka kuoa nitatafuta mwanamke wa kuoa nitaoa. Kama nitataka kuoa. Ila siwezi kukuoa wewe di bwana. Kwa nini nikuongopee? Wewe bwana huwezi kuwa mke wa mtu kabisa. Wewe baa gani huijui di? Kuna baa usioijua?
Sasa mimi si ukinioa tukishafunga ndoa mambo tena yaacha.
Ah. Hakuna. We nani alokuambia bwana shetani shetani tu, shetani akawa malaika akakwambia nani? Achana hivyo vitu. Wife material wapo unaweza ukamuoa. We di 10,000 kwako we buku. Wife material 3,000 anajua jinsi ya kuibalance hata wiki nzima mkaishi nayo. We 20,000 kwako hela ndogo, mimi nataka mambo ya kishenzi hayo. We mwanamke unataka mchana ule kuku, usiku ule kuku, asubuhi ule kuku. Mambo ya kipumbavu wewe. Wewe wakusema mlenda kabisa unateleza sijui nini kwenye kosi nafasi ndio wewe. Alafu mtu akuchukua kuweke ndani. Kwa maisha gani aliyokuwepo? Ugali umesema sio chakula au nani kasema? Wewe unasema ugali sio chakula. Alafu kawe mke wa mtu. Sasa wewe unaelekezwa unakasirika. Haya, wife material gani unaweza kukasirika kasirika namna hiyo? Wewe ni demu wa watu wengine, huwezi kuwa mke wa mtu. Kuwa mke wa mtu mchezo. Unakuja Tanzania kakuelewa, kuelewa. Na mtu anaolewa demu wa watu hapo. Hey, madam, madam, madam.
Jamani.
Mambo.
Poa vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Ah, yaani umefika jana tu leo unataka uanze kukagua kagua miradi.
Si unajua tena, unajua kesho nina wageni wangu wanakuja afu ni wa muhimu hatari. Kwa hiyo nikasema nije nipakague kwanza.
Ah. Eh.
Ili hata kama wakija naangalia mazingira najua nawapokea vipi.
Ah, sasa mimi nishauri kitu. Najua eh? Wewe ungepumzika leo. Mimi nifanye vitu vyo, yani wewe nielekeze kwamba natakiwa ni seti hiki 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 vyote nivikamilishe leo.
Sikiliza.
Eh.
Kufanya hivi, yani ninavyokifanya hiki kitu, sio kwamba sikuamini, hapana.
Eh.
Yaani wewe nakuamini kabisa. Yaani nakuamini ndio maana nikakukabidhi wewe kila kitu umalize.
Ndio. Eh.
Ila tu nataka nijiridhishe basi.
Ndio maana nakwambiaje?
Ili kesho nisije na wageni hapa nikaaibika, wewe tuingie ndani.
Ndio maana nakwambiaje, wewe ungeenda kupumzika, mimi ni uniambie labda unataka wapi na wapi paekwe sawa.
Nimetoka na ndege tu. Sio hata mbali.
Ah.
Kwa hiyo nimekaa sana, nimechoka, kwa hiyo nikajisikia nitembee tembee. Hapa nipo hata sijachoka, wewe tuingie tu ndani.
Haya.
Nanga.
Hey.
Nanga. Nanga umenivua
Yangu.
Hivi Nanga, hii Nanga unachokifanya hapo nakielewa ama?
Ah!
Yaani unaona shangaa kama unavyoshangaa mimi kweli?
Inastaajabisha. Mimi sikuacha hivi. Inastaajabisha.
Ila uliachaje?
Lotion 7, 7 lotion.
Lotion sawa, seven lotion. Nanga.
Kote huku tulipiga paving huku, paving block kote huku kulikuwa na paving block kote huku. Ah, la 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 la.
Kwa hiyo nimeujiza au?
Hiyo nyio mafundi.
Nanga, nimekuamini ndugu yangu, nimekupa hela nyingi, unijengee nyumba yangu, unikamilishie kila kitu Nanga. Najua niko Marekani naishi maisha, kuna mambo yangu yanaenda sawa. Nanga unanifanyia hivi.
Nisikie.
Nyumba nilivyoacha ndio ninavyoikuta hivyo hivyo Nanga.
Ah, D.
Yaani hapa mimi naona kilichobadilika hapa ni kwamba nyumba yangu imezidi kuchoka, matofali yamekuwa meusi, humo ndani ndo kichaka. Nanga, kweli.
Umesikia? D. Nisikilize. Mimi sikufanya nyumba ichoke. Sikia? Hawa watakuwa mafundi wa Tanzania. Mafundi wa Tanzania sio waaminifu. Ah, mimi mwenyewe kwanza sijapenda, imenikosea mimi. Mimi wamenikosea sana. Ah, mafundi wezi jamani. Umesikia? Hii tulishapiga kabisa
Nanga niache, sitaki kusikia chochote. Nataka pesa yangu basi. Nimemaliza.
pesa.
Nanga, nitadili na wewe.
D, pesa tumewapa mafundi, wewe umesahau.
Mafundi gani? Mafundi gani? Au mafundi wasiopandisha hata juu nyumba. Hii ndo gorofa.
Ah, nisikilize.
Eh?
Wewe ulivyo.
Nyumba Nanga nimekabidhi nyumba ikiwa vipi? Kuna kilichoongezeka hapa?
Mimi
Zaidi ya kuongezeka weusi kuna matofali, nyumba imechoka, nyumba imeoza hii.
rangi hii rangi ya design.
Rangi?
Ya design.
Hii ni rangi.
Hii rangi ya design. Na hata huku wale ujue nini mafundi nilioita mimi ni wale ambao wewe mwenyewe ulisema niongee nao. Hii iliyokuwa ndani sio kusema labda wewe unasema majani sijui nini nini.
Nanga, nilikuwa nakupigia simu. Nanga, nyumba imefikia wapi? Unanitumia paka na picha Nanga.
Ndio.
Picha ndio yuko unanitumia.
Ndio, ndio maana nasema kuna kitu
Nanga unaniambia nyumba imefikia wapi, ongeza kitu fulani, ongeza kitu fulani. Nanga unanipiga mimi. Nanga umenipiga.
hapa. Sio wewe hapa umetupiga wote yani.
Kwa mimi kuamini kwangu imekuwa makosa, si ndio?
D, ngoja nikwambie kitu. Umeona humu ndani? Ndani yale majani ulivyoyaona yale sio kwamba yamewekwa kwa makosa.
Kwa ni uwanja wa mpira ule.
Watu nyinyi wa Ulaya mnapenda kutalii. Kwa hapa ametengenezwa museum.
Nanga unajielewa unachokiongea wewe? Ile ni misha unaoisemea wewe, ile si chaka lile.
Forest.
Mule hata nyoka wapo. Kwa hiyo mimi naweza nikalala mule kama sofa, mule kama vitanda, mule viti, nikakabisha wageni wangu.
Forest wameweka msitu.
Nanga unanitia aibu, kesho nina wageni nimekwambia wanakuja kuangalia nyumba yangu.
Yes. Yes, wageni tunakaribisha huku. Huku tunaweka mbwa, swala huku. Kwa hiyo tunakuwa tunapata kama sehemu fulani hivi ya utalii. Kama Serengeti, unajua mimi wakati nawaelekeza hawa tufanye, unajua gharama nyingi ilikosti kwenye kudesign seru. Seru.
Nanga, nataka pesa yangu, naenda hivi. Nikirudi nataka pesa yangu. Utachagua wewe pesa, unilipe pesa yangu yote ya gharama yangu, au uende polisi. Utajua mwenyewe. Utazika, utasafirisha juu yako.
Ah, mbona kama huyu jamaa kanila hela sasa? Mbona kama kanila hela? Litete. Wewe ulisema yule mganga yeye atamfanya mwenyewe anasahau kila kitu. Kakumbuka. Hapa sasa tuende kwa mganga tu. Tuligawana ile hela. Hapa sasa tuende kwa yule mganga. Kafanyaje? Anakufaje sasa? Mganga kafa. Oh no. Mganga yule tulienda yule. Ah. Haya. Poa. Haya. Haya, njoo stakishari basi. Mbona simu zako zimekuwa nyingi, nini shida?
Ah, yani sasa usipige kwanza ongea taratibu. Sawa, ongea taratibu.
Kwa nini? Kwa nyumba yupo?
Hamna, sio mwenye nyumba, umesikia bwana? Kuna mchumba fulani hivi. Kwa sawa? Oh, yule siku mwanangu ananiforce nimuweke, si unajua? Alafu mimi naona jau.
Kwa nini?
Ah, tatizo mke wa mtu. Alafu mume wake sababu yenyewe mume wake simjui, si unajua?
Piga! Piga, yaani ubaya ungekuwa unamjua mume wake. Unajua wewe ungekuwa unamjua mume wake ndio ungeona noma. Au ungemfuata mume wake ungemwambia bwana, mwanamke wako ananisumbua hiki na hiki, wewe hapo una makosa wala una dhambi, piga.
Ah, unajua tatizo, ngoja kwambie, unajua kwambie hamna kitu kizuri kama kumwibia mtu unayemjua.
Kuliko kumwibia mtu ambaye humjui, unaweza kama unaiba kumbe wakati unaiba mwenyewe ndo anakuangalia unapomuja mali yake.
Nisikilize, kuiba kitu ukiwa unajua utauponza, kwa sababu unaonekana kama unafanya kusudi. Ila kuiba kitu ukiwa hujui utaonekana kama umeokota. Unaogopa nini? Alafu huwezi jua huyo mwanamke anapitia changamoto gani. Unajua mwanamke wa mtu mpaka anaacha familia yake anaenda kwa muuni kama wewe, kuna vitu vingi anafuata. Piga, piga, acha uoga namna hiyo, piga.
Ujue?
Alafu wote wewe si mtu wa Tanga. Sasa kumbe wasiwasi wako kwa nini? Piga, mtu akikuchanganya unamloga.
Ujue tangu juzi mwanangu anakuja geto, anamwacha anaondoka, anakuja anamwacha anaondoka.
Hii
Amini mwanangu, yaani mimi naona jau.
wewe utakuja kupita mitaani watu wanakuonyesha vidole, yule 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 yule, kumbe mtu kashakuja kusema bwana yule mchungaji yule hivyo.
Alafu wanatangazaga wale kweli.
Ndio maana nakwambia mimi ukipata nafasi piga, piga kweli kweli, yani kamia kweli kweli. Unaogopa mke wa mtu?
Nasikia sasa.
Eh.
Unajua hata sasa hivi amekuja. Si umeona nilikuwa naye yupo geto.
Yuko ndani? Sasa hapa tunaongea mimi na wewe unasubiri nini sasa mpaka tunaongea mimi na wewe tunakaa tunaongea nini hapa?
Basi kama nilivyokupanga nilikuwa naona jau.
Jawi ya nini? Wewe kapige oti, oti kapige.
Au sio?
Sasa unasubiri nini? Mimi na wewe mimi na maongezi ya maana kuzidi hayo. Nenda kapige oti, changamka.
Bali. Fresh.
Unakwama wapi? Piga. Ah, oti bwana, oti. Ah. Tuna bahati watoto hawa. Na mtu anashindwa kupiga game ndo wakati tunapiga story, mimi na tunapiga story gani? Mke wa mtu kuna mke wa mbuzi hapa. Kama baraza huko.
Ndio hiyo hapo.
Choni. Choni.
Choni hiyo maji yako pale, maji.
Ah!
Hatari.
Oya, usinishike, usinishike, usinishike.
Amna nimenawa.
Hata usinishike, usinishike.
Nimenawa na sabuni magari.
Ah, usinishike. Hivyo ndio inavyotakiwa sasa. Mtoto yuko sawa.
Yaani
Sasa ulikuwa unaogopa nini?
uoga bure. Oya.
Peleka moto, unapeleka moto.
Yaani mtoto kwanza kagawanyika.
Eh.
Oya. Unavyomweka na kuja, unavyomweka fresh. Kama mata.
Wewe umeji.
Mwana shughuli hiyo. Oya.
Wewe ndio uko msibani? Hapa ndio msibani hapa? Wewe nani kafa? Nani kafa hapa msibani? Mbona unasema uko msibani? Hapa msibani hapa. Hapa msibani hapa.
Kwani brother unamjua?
Wewe acha ufala, unasema namjua kati mke wangu, mimi si mke wangu. Mimi nasema namjua mke wangu mimi. Kwa hiyo mwanangu unakaa mimi kumbe unanichola, si ndio maana? Kwa hiyo unajifanya mjanja, si ndio unajifanya mjanja? Wewe mimi najua jinsi nitakavyokamata. Ah, sawa sawa. Wewe mimi unijui. Wewe huwezi kunizunguka mimi, wewe unijui. Mimi nitakuelekeza kabila langu lilivyo. Unakuja yaani unaona? Unakuja kumsifia mimi mwanamke wangu, sawa. Mimi wote wamezunguka didi kasema ikaenda kwenye msiba kafiwa, hapo wote anasema sema sawa tu. Mimi natoa ushauri mke wangu akaze, mimi natoa ushauri mke wangu akaze, sema oti subiri tu. Oti mimi najua jinsi ya kukufanya, subiri tu, mimi oti sikuache wewe. Mbele ya macho yangu oti kaenda kupiga game nimesikiliza hii. Sasa mimi kilaza hata sauti yake sijaijua.
Changamoto kwamba kazi ile mimi siwezi kufanya mwenyewe. Umeona? Hiyo hela ndogo sana. Wewe ongeza ongeza.
Lakini Dani kweli umenianzia huko juu kote 200,000.
Wewe unaiona nyingi hapo kwa kutamka, lakini hiyo nikifanya kazi wewe mwenyewe utaiona. Hiyo pesa sio nyingi kabisa na nakufanyia kishikaji.
Tatizo unajua hali yangu, bora hata ningekuwa kuna mtu ananisaidia kweli. Sasa unaniona sina sponsor, sina nini, na watoto wale wananiangalia.
Sister, sikia. Sisi wote ni familia. Fanya 150.
Ah, 150 bwana, mimi sina bwana.
150,000.
Labda 100.
Unajua hiyo bei nakufanyia kwa sababu tunajuana. Wewe uulize mtaani kote hapa. Hiyo bei nakufanyia wewe dada yangu kwa sababu tumetoka mbali. Hebu wewe kunjua nafsi, fanya hiyo 150. Safi, mimi nakufanyia kilo safi.
Nipunguzie Dani.
Sister, umesikia? Mimi sio kwamba nashindwa kukupunguzia, nakupunguzia, lakini hiyo hela ndogo. Nakufanyia hii bei sio kwamba nakukomoa, nakufanyia bei ya kishikaji.
Nipunguzie.
Ah. Sister, sikia. Hatushindwani, au sio? Fanya 150. Laki na nusu mimi nakufanyia fresh, kilo safi. Kwa sababu ile kazi unajua. Ndio maana nakwambia wewe fanya 150 hapo, mimi nakunjua nafsi nafanya hiyo kilo safi. Wewe mwenyewe utaona mazingira pale.
Nipunguzie kakaangu, nipunguzie. Wewe si unaniona jamani, saizi hali ngumu wewe.
Unasikia Rasheli? Yaani unalia sana. Sikiliza sasa. Top top. Yaani hapa hii nafanya hivi kama vile tu kama bure tu nakufanyia 100. Laki mwisho, yaani hapo sipungui.
Basi sawa. Wacha mimi nifike nyumbani afu nitakucheki.
Usinipigie simu, wewe njoo maskani.
Ah, sawa, haina shida.
Au sio? Baridi.
Haya, baadaye.
Fresh basi. Hapo hapo. Zee la mikeka. Baba. Naambie.
Shwari ndugu yangu.
Vipi mbona kinyonge kaka? Unakula ka upepo nini? Vipi wamechana ni? Vipi mwana? Wamechana tena.
Sijui nimerogwa.
Ah. Nilikwambia mwanangu hiyo sio kazi. Hiyo sio kazi. Yaani achana nayo kabisa.
Sema unajua kuna vitu watu hatufikiri vizuri.
Kwa nini?
Wahindi wanaweza kawawanga. Nakwambia wanaweza kawawanga.
Da, kweli. Lakini
Sababu unaweza ukaingia na idea yako, lakini unajikuta unabeti timu ambazo hata zipo. Mimi wakumbetia Kalabagi mimi. Mimi wakumbetia Kalabagi mimi.
ulimpa?
Mambo.
Oh, sister.
Wewe inakuwaje?
Nanga vipi?
Kama kawa.
Niambie.
Za muda.
Fresh.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Maana nimekuja kwa ajili ya ile issue.
Ah, ndio upo kamili kamili au sio? Pale pale au? Vile vile tulivyoongea au?
Amna bwana, mimi na 50 na 50,000 tu.
Ah. Sister 50,000. 50,000 hapana. 50,000 mwanangu haitoshi. Yaani pale nilipokuambia ndo mwisho. Yaani 50,000 siwezi.
Dani kweli, mimi hujua sister yako wa mtaani hapo unanifanyia hivyo kweli?
Unasikia dada, sio shida kukusaidia. Kazi ile mimi natumia akili, natumia uwezo wangu wote. Yaani na muda wote nautumia huko pale pale. Sio umeelewa vizuri? Kwa kazi sitaki nifanye iwe mbovu, nataka nikufanyie kazi kitoke kitu. Sasa kwa 50,000 mimi siwezi. Yaani pale pale nilipokuambia.
Kwa ndo haipungui jamani, jamani.
Ah, pale siwezi. Yaani kwa hapo siwezi kupunguzia. Mtafute tu mtu mwingine akufanyie, lakini kwa mimi siwezi.
Haya, nitafanyaje sasa?
Kweli. Da mwanangu, yani hapo da sasa hapana. Na yaani najaribu kukusaidia lakini siwezi. 50,000 ndogo sana.
Basi poa.
Sawa, wewe mtafute mtu mwingine mtaani.
Au umesikia Sheri? Tungemsaidia tu sister huyo.
Hapana, ah mwanangu 50,000. Au 50,000 kubeti, 50,000 kubeti.
Mimi nafanya.
Yaani hapo mimi yaani kubeti kwa 50,000. Ah.
Mimi nafanya.
Wewe unafanya.
Wewe unafanya?
Mimi nafanya. Si sister, nataka tumsaidie sister huyo.
Hiyo kubeti siwezi kwa 50,000.
Mimi nafanya.
Ela mimi ninayo keshi 50,000.
Nanga unafanya?
Hiyo 50 ipo kesho.
Nanga nisikilize, 50,000.
Ipo keshi.
Unaweza kufanya kwa 50,000?
Vitu vingine utakiwi kuleta tamaa kwa masista wa mtaani. Sometimes tunakuwa tunajitolea kupata sadaka, ndo madada wa mtaani. Tusipowasaidia watu wasaidie kina nani?
Sister. Sawa, mimi nitasema nini sasa? Sawa, hamna shida.
Basi sawa nanga, mimi naenda hapo home, tasogea basi.
Wewe umechomoa. Ah, twende, hela hiyo hii ipo kesho.
Ipo.
Twende.
Nanga.
Wewe acha tamaa. Umesikia dada? Au sister acha tamaa. Hivyo vitu vya tamaa.
Gudi mwanangu.
Eneo lenyewe ndio hili hapa. Kwa hiyo hapa sijajua kwamba nikuletee sululu, jembe au chepe. Maana nilikuwa nataka kuchimba futi 12 na hizi zitaanzia pale mpaka hapa. Kwa hiyo maana inatakiwa hapa sasa mlango ubaki kwa sababu unajua watu wanatoka na kuingia. Na huku unatakiwa kidogo gari inaweza ikageuka nini. Kwa hiyo eneo hili nahisi litafaa kabisa.
Shimo. Mimi nachimba shimo.
Kwani si ndio kazi tuliotoka huko tumekuja hapa kuifanya jamani? Kwani Ulikuwa hujanielewa. Kazi ilikuwa ni kuchimba shimo la choo. Na eneo ndo hili hapa. Na hela yako ipo keshi au niambie kabisa nikupe kabisa au nisubiri umalize kazi?
Wewe ulivyokuja hapo kwa unaongea na Dani, ulikuwa umekuja kumwambia kuhusu masuala ya kuchimba show.
Shimo la choo na ndo kazi nilokubaliana na nani? Na Dani. Na zilikuwa ni futi 12 tu.
Samua mimi nimemsikia Dani pale anasema anatumia akili nyingi, si uwezo wake wote, atakaa siku nzima mambo hayo ya kubeti, si ndio alivyokuwa anasema hapo? Mpaka mimi tunakuja njiani nakwambia kabisa hilo swala la kuangalia odds tu, nani uko nyumbani, nani uko ugenini, nani kapewa nyingi, nani kapewa ndogo, si ndio tunaongea hivyo?
Sasa wewe Nanga, mimi na masuala ya kubeti wapi na wapi?
Mimi na mashimo wapi na wapi? Mimi nachimba shimo? Mimi ushakuona naingia kwenye mashimo nachimba mimi? Kwa ziki gani nilokuwa nayo?
Wewe una matatizo.
Wakati nikipambania je natengeneza milioni 2 natengeneza 700,000.
Aya, hiyo milioni 2 pale ulikuwa nayo?
Nije
Ndio maana umesikia 50,000 umepagawa.
pale si ndio nilikuwa napanga mkeka.
Umesikia 50,000 umepagawa, hata hujauliza 50,000 ya nini. Ilikuwa ni ya kuchimba shimo la choo, sio kubeti wala nini. Usikilizege vizuri.
Tafute Vasco.
Aya, pole.